Sasa kwa uzuri wa mradi leo na furaha yetu, ule wimbo wa kina Kikeke, hebu wimbeni tena. Pam pam pam. Pam pam pam. Pam pam pam. Aya, Bawe oye! Aya, asanteni sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mapinduzi! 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 Aya, na Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Ndugu zangu, kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kufikia leo kuja kufungua mradi huu. Tumshukuru sana, alhamdulillah. Lakini la pili, tupo katika kisiwa cha Bawe kwa mjini Magharibi kwa lengo la kufungua hoteli hii yenye hadhi ya hali ya juu. Nimezungushwa na nimeona the Bawe Island, the Cocoon Collection inayomilikiwa na kampuni ya Bawe Retreat Limited. Hii ni miongoni mwa miradi 15 ya uwekezaji iliyopo katika visiwa vidogo vidogo hapa Zanzibar. Nami nataka niungane na Rais wa Zanzibar kwamba wale wote ambao wamepewa visiwa na hawajafanya kazi, wanazunguka na kufanya speculation ya visiwa vyetu, basi miezi mitatu baada ya hapo, Mheshimiwa Rais, usirudi nyuma. Wawekezaji wako wengi sana. Hawa watu kama hawajawekeza, ina maana wanaangalia, wako kwenye mnada, wananadi visiwa vyetu. Sasa kabla hawajatunadi, acha tutafute wawekezaji wa kweli. Kwa naungana naye Mheshimiwa Rais. Lakini pia nawashukuru kwa fursa hii mlionipa kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa hoteli hii leo. Kwa mimi kwa kweli mmenitoa day out. Maana nimetoka Kizimkazi mpaka Verde. Nimepanda boti nimekuja hapa. Nimeona Bawe, sio ile ninayoijua, amesema Yusra. Sio ile kabisa, ni Bawe nyingine. Niko amazed. Lakini nikitoka hapa narudi tena Kizimkazi. Kwa hiyo mmenitoa day out. Nashukuru sana msomaji wetu wa dua, msomaji wa utenzi Yusra, vikundi vya burudani, bendi ya polisi. Leo tumemwona kijana hapa kafanya vitu vyake na katupa wimbo wa kuimba pam pam pam. Aya, polisi oye! Kwa hiyo nawashukuru wote wote wote, hakika kazi inaendelea na yajayo yanafurahisha. Ndugu wananchi, tukio hili ni mwendelezo wa shughuli za maadhimisho ya sherehe za kutimiza miaka 61 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Kipindi hiki tunakumbushana lengo na dhamira ya mapinduzi Zanzibar. Mapinduzi yale yalilenga kuondoa ubaguzi na kuwaletea wananchi maendeleo na kustawisha hali zao. Tuko hapa, tumenawiri, tunaimba, tunafurahi, tunapendeza. Jamani, mimi mwenzenu huwa naangalia maharusi ya Zanzibar. Yaani ukiangalia harusi za Zanzibar usemi hiki kisiwa kina maskini, hakuna, hakuna. Hakuna. Na yote ni nini? Kazi ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Zamani, kwa wale vijana wa sasa, hebu chukueni picha za wazee wetu walivyokuwa kule na mavazi yao, na muone leo. Muone leo mambo yalivyo. Ukiangalia harusi za Zanzibar usemi Zanzibar kuna maskini, hakuna. Yaani watu walivyovaa, mazawadi wanotoka nayo, mambo yalivyo, unasema hii Zanzibar Ulaya. Kwa hiyo mapinduzi yametuletea neema, ndugu zangu. Nipende kutumia fursa hii kuwashukuru kwa dhati kabisa wamiliki wa mradi kama nilivyowataja kwa kutekeleza mradi huu na kutimiza ahadi zao kwa mujibu wa makubaliano baina yao na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tunakumbuka kwani wakati wa sherehe za mapinduzi za maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi haya mwaka jana 2024, ambapo Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid aliweka jiwe la msingi la mradi huu. Binafsi nimefarijika sana kuona uwekezaji mkubwa kama huu umeweza kutekelezwa, kwanza ndani ya muda na pili kwa kuzingatia miongozo na masharti yote yanayohitajika katika uwekezaji wa visiwa vidogo vidogo. Kwa tuwapongeze sana wawekezaji wetu, na mimi niwaambie hongereni na asanteni sana. Nimearifiwa pia kuwa mradi huu wa Bawe Island ni mradi wa tatu kuwekezwa na wawekezaji hawa hapa Zanzibar. Wawekezaji hawa wamewekeza katika miradi ya hoteli ya Gold Zanzibar uliopo Nungwi. Nataka niwaambie nimekwenda, nimelala pale na nilipumzika kwa murwa mkubwa. Lakini pia wamewekeza katika kisiwa cha Prison Island huku baada ya kisiwa hiki wamewekeza kule pia, na hii ni ishara tosha kwamba wawekezaji wetu wanaridhika na mazingira yaliyopo ya kufanya uwekezaji, lakini pia mazingira ya utawala. Urasimu umepungua kwa kiasi kikubwa, sheria zetu tumezirekebisha vizuri zaidi, na kwa hiyo wawekezaji wanavutika na hali tulionayo, mbali ya kusema uzuri wetu wa Zanzibar. Vile vile uwekezaji huu hapa Bawe hadi sasa wawekezaji hawa ndani ya hapa Bawe wameshawekeza jumla dola za Kimarekani milioni 42. Hiyo si pesa ndogo ndugu zangu. Zote zimemiminwa hapa Bawe. Nimezungushwa kwenye mradi, nimeona kuna uwekezaji mkubwa wa kutengeneza umeme wa jua, na ile ni investment kubwa, lakini wana mradi mkubwa pia wa kuchukua maji ya chumvi haya, kuyatoa chumvi yote na kufanya maji kwa ajili ya matumizi ya hoteli. Huo pia ni mradi mkubwa, na ndio maana gharama imepanda, imekuwa kubwa kiasi hiki. Naamini kwa dhati maamuzi ya kufanya uwekezaji huu wa tatu umetokana na uzuri na haiba ya visiwa vyetu pamoja na imani kubwa alionayo kwa serikali na sera zetu nzuri. Hongereni sana na asanteni sana kwa imani mliotupa kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuwekeza hapa Zanzibar. Ndugu zangu, uongozi ni kuona mbali. Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, Dokta, aliona mbali na kuja na wazo la kukodisha visiwa vidogo vidogo kwa wawekezaji, ikiwemo hiki kisiwa cha Bawe ili vitunufaishe. Ndugu zangu, visiwa hivi tulikuwa tuna visiwa ambavyo vingeweza kujenga uchumi wetu Zanzibar, lakini kwa lugha za kule mitaani tunasema uchumi tulikuwa tumeukalia. Uchumi tuliukalia. Kisiwa hiki kilikuwa kinatumika na wavuvi tu, wakesha kuvua, tulichokuwa tukipata ni samaki pale kwenye soko la Malindi. Nadhani ndo karibu wakitoka hapa wanakwenda kuuza, basi ndio faida tulikuwa tukipata. Faida nyingine labda kwa wale vijana walikuwa wakivuka hapa kuja kufanya mambo yao huku, kustarehe, kuona bichi za bahari kisiwani, basi ndio faida tulikuwa tukipata. Lakini leo mradi huu uliojengwa hapa Bawe unaleta ajira 400 za watoto wa Kitanzania. 400 za watoto wa Kitanzania. Mradi huu umeleta ajira wakati wa ujenzi, unaleta ajira katika uendeshaji wake. Lakini mradi huu utalipa kodi ndani ya serikali yetu, utatufanya tuinue mapato. Mradi huu utakuza jina la Zanzibar. Si muda mrefu Bawe Island itakuwa inatamba kwenye mitandao huko, na watu wote tukienda nje wataimba Bawe Island, Bawe Island. Kwa hiyo mradi huu una faida kubwa sana. Visiwa hivi vina faida kubwa sana katika kuweka uwekezaji. Ndugu zangu, nalotaka kusema, kila jambo jipya lina mambo yake. Lilipotangazwa visiwa hivi kukodishwa kwa wawekezaji, tulikuwa wakali kidogo, lakini nilisema nilipofungua Kizimkazi, it seems impossible until it is done. Kila kitu kinaonekana hakiwezekani mpaka kifanyike.
Leo ndugu zangu, niambieni, nani anajuta kuwa na mradi kama huu kwenye kisiwa hiki? Hakuna anayejuta kuwa na mradi kama huu. Mradi huu kama ilivyosema unaleta ajira, lakini utakuza mapato, utainua jina la nchi yetu Zanzibar. Kwa hiyo ndugu zangu, nilikuwa nidokeze kidogo, lakini mbali ya uwekezaji huu, kama nilivyosema, watu wana hoteli tatu Zanzibar pamoja na wawekezaji wengine, lakini utalii hauendi peke yake. Utalii unakwenda na sekta nyingine, ndipo unaposhamiri. Nilikuwa napitia mpango wa maendeleo wa Zanzibar, utekelezaji wa ilani na ahadi zijazo katika utekelezaji wa ilani. Nimeona kuna mambo kadhaa ambayo yatatekelezwa ndani ya Zanzibar na yataungana na sekta hii ya utalii kufanya uchumi wa Zanzibar uwe endelevu. Nataka niagusie mambo kidogo, na kabla kugusia niwapongeze sana ZIPA kwa kusimamia vizuri uwekezaji kwenye visiwa, lakini kusimamia vizuri uwekezaji ndani ya nchi yetu. Na naomba msiwe compromised kabisa kabisa kabisa. Maendeleo yetu lazima tuyasimamie wenyewe. Sasa niliposoma nilikuta mradi huu unashikamana na mambo kadhaa. Unashikamana na mambo kadhaa, na nimeona kwamba mbali na mazingira mazuri ya uwekezaji, lakini serikali yetu imedhamiria kufanya mambo mengi ambayo pamoja na utalii yatakuza mambo hayo ili kuleta maendeleo endelevu. Na la kwanza ni uwekezaji katika mabandari. Kumetajwa bandari kadhaa ndani ya maandiko yale. Kuna uwekezaji katika bandari ya makontena na mizigo Malindi, bandari kavu ya Maruhubi, uwekezaji katika bandari ya makontena Fumba na bandari ya makontena mkoani Pemba. Lakini vile vile kuna bandari mpya ya kisasa ya abiria na mizigo Maruhubi Mpigaduri, na uwekezaji katika miundombinu ya kushusha mafuta ya gesi kule Mangapwani. Hii yote ni sehemu ya mikakati ya kuimarisha uchumi endelevu ndani ya nchi yetu kupitia mabandari na kupitia uchumi wa buluu. Haya ni maono makubwa ndugu zangu, ni maono makubwa sana. Lakini niseme jengine kwamba mabandari hayakuishia hapo. Nimesoma na nikaona kwamba kuna bandari ambazo zinatakiwa kukamilishwa, nazo ni bandari jumuishi ya Mangapwani ambayo nimeisema, lakini pia kuna bandari ambazo zinafikiriwa zitajengwa. Ujenzi wa bandari ya Shumba mjini kule Pemba, Micheweni, lakini pia kuendelea kuifungua katika jitihada za kuendelea kuifungua Pemba kiuchumi, tutakuwa na ujenzi wa bandari ya Wete pale Pemba. Kubwa zaidi, kubwa zaidi ndugu zangu, ujenzi wa bandari ya Kizimkazi. Sasa hebu turudie ile pam pam pam. Kizimkazi oye! Zanzibar oye! Mapinduzi! Niliwaambia ndugu zangu, mmeona kwenye clip hii Kizimkazi inaenda kubadilika kuwa nyingine. Sasa hapa dokta umemaliza, na mimi nitakupa kila ushirikiano. Kama nyingine zitachelewa, lakini ya kule itangulie. Waheshimiwa viongozi na wananchi, kwa upande mwingine, uwekezaji katika miradi au mradi kama huu tunaofungua leo utaimarika zaidi kufuatia uamuzi na jitihada za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuimarisha viwanja vya ndege. Kila mmoja wetu ni shahidi wa ufanisi wa huduma bora zinazotolewa katika uwanja wa ndege Terminal 3 pale uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume. Kwa wasafiri wanaokuja na kuondoka Zanzibar wanafurahi na huduma zinazotolewa. Ingawa ningeomba pia tukaongeza jitihada katika kutoa huduma.
Vile vile nimeona kwamba kuna ujenzi wa uwanja wa ndege wa Pemba ambao kwa sasa tayari Pemba tunaweza kuruka hadi usiku. Nilikuwa namuuliza Mheshimiwa Rais, nataka kuja Pemba tarehe 12 hiyo hiyo niondoke hiyo hiyo. Akaniambia kule sherehe tunaanza mchana. Nikamwambia du, nitawahi kweli? Akaniambia ah, Pemba unaruka mpaka usiku. Nikampigia makofi. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo Pemba pamoja na kwamba sasa hivi unaruka mpaka usiku, lakini bado kuna dhamira ya kufanya mambo mengine makubwa zaidi kwenye uwanja ule. Vile vile kuna ujenzi wa Terminal 1 and 2, nadhani ni kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Abeid Amani Karume. Mimi sijui terminals, lakini nikishuka pale naona ujenzi unaendelea. Nikitizama kushoto ujenzi, nikitizama kulia ujenzi. Sasa tunajenga mpaka wapi? Lakini kitaka kujua uchumi umeimarika na nchi inaendelea, angalia construction sector. Sekta ya ujenzi ndiyo inakwambia kwamba nchi imeimarika na uchumi uko imara. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais na serikali yako, hongereni sana. Mapinduzi! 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 Haya, na Mungu atusaidie. Maana potelea mbali ujeuri kidogo, lakini lazima tuseme na Mungu atusaidie. Sasa ndugu zangu, kabla kuhitimisha, niipongeze tena Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar, Wizara ya Uwekezaji na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa ujumla kwa namna wanavyosimamia, narudia tena, uwekezaji Zanzibar. Na kwa kuwa uwekezaji kwenye visiwa ni jambo jipya, tuendelee kuelimisha wenzetu wananchi ili wajue maana ya uwekezaji kwenye visiwa ili isilete shida katika mahusiano yetu. Lakini pia nichukue fursa hii kuwaomba wananchi wote, hususan wale wanaoishi pamoja na wale wanaotumia visiwa kama wavuvi wa hapa na wengine wanaoishi pamoja na wanaotumia visiwa katika shughuli zao za kiuchumi na kijamii, kuendelea kutoa ushirikiano wa hali ya juu, ushirikiano wa hali na mali kwa serikali na wawekezaji ili kuweza kufanikisha utekelezaji wa miradi hii kwa manufaa mapana ya nchi yetu.